Kwa hiyo wataingia hapa. Ali Shabani kama huyu hapa atoa sababu timu inacheza chini ya kiwango. Anakuambia kuna bomu linapikwa huko. Nyinyi mnaichukulia poa timu? Oh, kuna gap kubwa sana la msimu jana na saizi. Haya, kama huyo hapa bwana.
Haipa huyo tunamjua.
Tumepata ushindi mzuri goli 3-0 away tena Angola, ni jambo la kupongeza sana. Young Africans imecheza Kariakoo Derby tarehe 16, mechi saa 11 kamili jioni. Mechi inaisha kufika saa 3 timu inarudi hotelini, hamna aliyelala. Wachezaji wanachukua nguo zao straight, saa 7 wanakuja airport kujiandaa na safari. Alfajiri saa 10 wachezaji wao wanasafiri mpaka Ethiopia tarehe 17. Ethiopia wanapumzika airport masaa 3, hakuna aliyefunga jicho. Wanatoka pale wanaunganisha ndege kuja Angola, masaa mengine 3 4 angani. Wanafika hapa wanafikia kupumzika, hakuna aliyefanya mazoezi. Tumepata siku moja tu ya kufanya training, alafu tumekwenda leo kwenye mechi total dominance, timu ya pili kwa ubora hapa Angola. Tumeitawala kwenye kila eneo, tumetengeneza nafasi za kutosha, tumemiliki mpira, tumewafanyia pressing, tumekuwa bora kwenye kila eneo. Hasa angalia ratiba ilivyobana, angalia safari, angalia fatigue, alafu Young Africans ina dominant Angola. Ndugu yangu, sitakwambia kila kitu kinachopikwa na Romain Folz. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe tu uhai. Ili bomu linapokwenda kulipuka kwa mtu, utakuja kuona mabalambo Young Africans utakuja kuyafanya. Kauli aliyoisema rais wetu kwamba msimu huu pengine tuna timu bora kuliko miaka yote minne, kwa mtu anayejua mpira ataanza kuona rotation ambayo inafanyika. Leo tumecheza away Angola bila Dickson Job, nobody amekumbuka kama Dickson Job hayupo. Ameingia pale Bakari Mwamnyeto, amecheza na Ibrahim Bacca. Tumecheza na rotation ambayo mechi ya dabi Maxi na Mudathiri leo wamekaa bench. Tumeanza na watu wengine, nobody anazungumza Mudathiri yuko wapi? Kwa nini Maxi ya kwanza? Ili bomu linalopikwa, Mwenyezi Mungu tu atupe uhai inshallah. Kwanza hapa tuna mechi ya ligi ambayo tunakwenda kuifungua. Alafu hawa Angola wakija nyumbani, hawa ndio mechi ambayo Yanga tunakwenda kutesti kila kitu kwenye Champions League. Kama kuna dua za kuomba tutazitestia siku hiyo kwa hawa Angola kuziomba, zitafanya kazi. Tutakuwa tuko very serious kwa sababu nataka tu qualify kwa idadi kubwa ya magoli, kwa sababu pia kuna hela ya mama. Leo peke yake tumechukua milioni 15. Kwa hiyo huenda mechi ya marudiano tukaweka jitihada, concentration kubwa, tukawa tuko fit, tukachukua hata milioni 30 ya mama. Inawezekana. Kwa hiyo kwenye hatua ya awali tunataka tukusanye magoli mengi zaidi, tupate hela nyingi zaidi kutoka kwa rais wetu Samia. Timu inafika Dar es Salaam usiku saa 9, kesho usiku saa 9, kwa lugha rahisi tu kueleweka. Muda wa kuripoti Dar es Salaam unapishana lisali moja na muda ambao tuliondoka Dar es Salaam. Tuliondoka saa 10, safari tutafika saa 9 usiku.
Ali Shabani Kamwe, huyu ni meneja wa habari na mahusiano wa kikosi cha wananchi Young Africans akizungumzia mchezo wa jana, lakini kiasi gani timu yao imestruggle zaidi kupata matokeo, katoa excuse hapo kutokana pia na ratiba ya kusafiri, lakini pia ratiba ambayo imejumuishwa pia mechi ambayo walicheza ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club. Ni tough game, hakupata muda wa kupumzika, usiku ule ile saa 9 safari ikaanza. Lakini sio hilo tu. Mmefika Addis Ababa, Addis Ababa mnaondoka tena, mnakalia mwewe, mnaitafuta Angola sasa. Kwa hiyo pia ulisikia zile kisikisi kidogo. Oh.
Wow, walikalishwa kidogo airport. Alafu Yanga alipofikia sio kulalamika kukalishwa airport sasa hizi. Yaani jiangalie.
Jiangalie. Okay, lakini mechi ya ligi wao wataanza dhidi ya Pamba Jiji tarehe 24.
Yes, mwezi wa 9.
Siku ya Jumatano.
Wa 9.
Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo wanarudi bwana, wanapokelewa na Pamba Jiji.
Saa 1.
Pamba Jiji ambaye wametoka
Pamba Jiji katoa sare.
Ametoa sare.
Sare. Ilikuwa ni jana ile.
Na Namungo juzi.
Juzi. Sare ile kwa lazima sana ile.
Ilikuwa lazima sana kwa nini?
Ilitafutwa sana ile.
Jioni jioni.
Okay, bwana tujadili hapa. Yanga jana wameshinda bwana.
Of course.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunajadiliana hapa ilikuwa ni issue nzima ya fitness level ya wachezaji. Lakini utetezi wa Ali Kamwe juu ya wachezaji kukosa muda nini na nini, ana hoja ya msingi. Mbona tuliona Yanga inacheza hivi hata kwenye Ngao ya Jamii, kwenye tamasha pia ina struggle struggle. Ama pale napo alikuwa anarutiwa.
Unajua Ali Kamwe ukiacha kazi yake ya weledi ambayo ni afisa habari wa timu pia ni mfariji.
Na ukocha pia.
Pia ni mfariji wa mashabiki.
Acha bwana.
Anafanya kazi ya kufariji.
Ali Kamwe ukitoa
Ukitoa kazi yake mama aliyomwajiri pale Yanga ya kuwa afisa habari, pia ni mfariji.
Mfariji. Lakini ana taaluma ya ukocha huo.
Kwamba timu ikifanya vibaya atakuja kufariji kwa mashabiki wasononeke.
Achana sasa hajajua makocha. Tunajua na diplomasia ya CAF, lakini pale akijamweka hicho. Kazi yake iliyomleta pale yeye ni afisa habari. Lakini nyingine ni mfariji.
Ni mfariji.
Pia ni mhamasishaji, ni hyper.
Ni hyper. Lakini
Alichokiongea kuna ni vitu vingine ni vya kisayansi kabisa ambavyo Ni uhalisia, uwezo kubibishia.
Ambao ni uhalisia. Kwamba umecheza dabi, umesafiri na ilikuwa ni mechi muhimu.
Yaani ndani ya siku tatu tu, tarehe 16 mpaka tarehe
Hujapata
Mpaka tarehe 19.
19, ndani yake kuna safari, upate training kidogo, ucheze.
Siku moja
Siku moja ucheze, ni uhalisia
Yes.
Kibinadamu, sio maroboti yani.
Kibinadamu, ni kweli, lakini mtu anataja kumchallenge hawa watu tangu mechi ya Bandari wanacheza hivyo hivyo mpaka leo hii. Kama ni issue ya fitness, hii ilionekana tangu mechi ya kule Rwanda.
Rwanda, okay.
Kwa sababu siku ya doubt kubwa ilikuwa ni hapo kwamba hii timu inaonekana idea ipo, lakini pia wakati mwingine unaona viwango vya wachezaji hawa wapya ni kama ni wazuri, lakini kama vile hako fiti. Imekuja mechi ya Tamasha, imeonekana ni timu ile ile ambayo bado huoni flow ya kiuchezaji ikiwa nzuri kama ilivyokuwa nyuma. Unajua hizi timu inawezekana hazina falsafa, lakini kuna makocha wao wanakuja wanatengeneza kitu na mashabiki wanaamini hii ndio timu yetu inabidi icheze hivi.
Kwani sisi timu zetu zinapokuwa zinaajiri makocha, zinaajiri ili ziishe kwenye philosophy za makocha ama klabu zina philosophy zao ambazo zinabidi ziajiri kulingana na mitaala ambao wao wapo nayo?
Hizi falsafa za klabu unazisikiaga tu midomoni mwa watu, lakini sidhani kama wana philosophy ya uhalisia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kocha aliyopo sasa Romain Folz anaweza kaa na utofauti na mtangulizi wake
Kwa maana ya Hamdi Miloud.
Hamdi Miloud. Hamdi Miloud kuna gap tena nyuma yake. Sijui gusa chia nenda kwa gusa chia twende kwao.
Kwa Sidi Ramovic. Nenda kwenu.
Sidi Ramovic. Sidi
Ramovic.
Na Gamondi.
Ramovic tena nyuma yake kulikuwa kuna mtu pale.
Kulikuwa na Gamondi.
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 Nyuma ya Gamondi kulikuwa na Nabi.
Yes.
Kulikuwa kuna Nabi.
Wote wanatofautiana. Lakini sasa utofauti wao hawa ni mdogo sana. Kwa mfano Nabi, kabla ya Nabi, Yanga sifa kubwa ambayo nilikuwa naisikia kwa watu wakizungumza, walikuwa wanasema hii ni timu ambayo wao ni watu wa power play. Zinaitwaje zile power play?
Sio kusikia, yani
Wewe ulikuwa unaona.
Ndio walisia.
Sexy football kwa Yanga ilikuwa nadra. Yani ukitaka sexy football nenda Simba Sports Club.
Nilikuwa nasikia hivyo kwamba Hivyo.
Hao wana lunyasi. Na ndio
Lakini alipokuja Nabi, timu ilibadilika. Yanga kaanza kupossess. Cheza mpira taratibu, zinapiga pass, unaona timu inavyo move kutoka eneo la ulinzi mpaka eneo la mwisho, lakini ilikuwa ni kwa taratibu. Alipokuja Gamondi hakubadilika hapo, lakini alichangamsha timu, ilikuwa na speed sana. Na moja ya kitu ambacho alifanya afanikiwe, fitness level ya Yanga ilikuwa ni ya juu sana. Na maana kumbuka baada ya ile clip ya zile sindano kusambaa mitandaoni, watu wakaanza kujiuliza, hao watu wanachoma sindano nini, mbona ile fitness tulikuwa tuielewi. Alipokuja Bwana Sid, yeye pia alikuwa aliongeza kwenye eneo la kasi, lakini bado timu haikutoka kwenye eneo la kupossess mpira, bado wanacheza vile vile. Hamdi Miloud alikuwa eleweki sasa yeye ni wa namna gani, lakini timu ilikuwa inashinda. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho saizi Romain Folz wanamdai Yanga kwa hii misimu minne ambao wameishi kwa timu ambayo inacheza mpira. Timu inacheza sex football, unaona timu inapopasiana, combination mpira unaziona, timu inavyo move kutoka eneo moja kwenda lingine, mambo yanaonekana. Kwa mashabiki wa Yanga ushasahau kwamba huko nyuma walikuwa na sifa ya kutumia mipira mirefu zile power play, sio msingi mbio. Wamehamia huku sasa ambako wanaamini timu inabidi icheze mpira mzuri ambao utavutia machoni. Tangu amekuja Roman hicho kitu hakionekani. Na ubaya zaidi inawezekana mtu akasema labda mwalimu sio falsafa yake.
Lakini kwa taarifa nilizozipata, inapoonekana ni kweli tunataka kuishi kwa philosophy za makocha.
Lakini
Taarifa nilizonazo, huyu kocha Romain Folz hataki mtu ambaye anao mwingi, hataki. Na mchezaji ambaye anao mwingi ni Pacome pekee ndo anayeanza, ambaye huyo imetajwa, sababu iliyotajwa ni kwamba ana usahihi wa matendo.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa dribble sana mle ndani, wewe uishi, anataka uguse moja mbili, wachia.
Uachie.
Moja mbili, achia. Ndio ambacho Romain Folz yupo nacho.
So anatembea mpira mita 5, mita 10.
Kwa hiyo inaonekana kwamba kwa hiyo scenario yawezekana kukaa kuna ugumu, ukampata Pacome uwanjani, ukampata si nani yule achezee chezea na Celestine Ecua uwanjani kwa wakati mmoja, timu itakuwa ni balanced.
Celestine kwa wakati mmoja. Okay.
Kwa namna ambavyo mwalimu anataka kucheza. Kwa hiyo anataka gusa achia, gusa achia, gusa achia.
Twende kwa sasa mwenzake alikuwepo ambaye alikuwa anacheza hivyo. Lakini bado Wakati wanaunda shambulizi nyuma, ulikuwa unaona watu wakipasiana.
Yeah, of course. Huyo nani si Ramovic.
Sid Ramovic. Hizo gusa achia ilikuwa ni katikati ya uwanja ndio walikuwa wanatoka kwa speed sana. Na walikuwa wanafanikiwa kwa muda mfupi tu, tulikuwa tunaona watu wanafanikiwa na magoli yanafungwa.
Yeah, of course.
Sasa yeye wakati mwingine hata timu kuanzia huko nyuma tu unavunda shambulizi. Wakati mwingine unakuta shambulizi limeanzia golikipa linakuja kufia katikati ya uwanja. Yaani hata uwanja hawavuki, tayari ushapokonya mpira. Hapo ndo hofu inakuja kwamba huyu kocha tunaishi naye vipi? Kwa sababu magoli ambayo anafungwa ukizingatia mengi sana yanakuja kwa moment.
Lakini mi naweza kauliza kitu kingine sasa kwa hii kesi. Kama ni kweli mwalimu anataka ambao wale wanao sana wakae pembeni.
Wakae pembeni.
Huoni ni matumizi mabovu pia ya pesa?
Sasa unajua hilo sasa.
Yani viongozi wameingia sokoni, wamenunua wachezaji na wanatamba bwana, huu ni usajili bora kuwahi kutokea.
Afu
Kama nyinyi mnaamini miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwa na usajili bora, ila huu wa saizi ni bora zaidi.
Huo sasa ndio kiboko.
Alafu nakutana na hizi kesi.
Sasa hapo ni swali ni moja. Wakati bado tutarejea kwa viongozi. Sajili kipindi zinafanyika, na wakati wanamtafuta mwalimu, je, walijaribu kufuatilia huyu mwalimu anataka watu wa namna gani?
Sisi tunatuma CV. Utasikia tuna CV za makocha 100,000 hapa tunazichambua.
Hivi zile CV huwa zinaendelea falsafa mwalimu anataka timu yake ichezeje? Nadhani labda ni vyeti, labda nilipita huku.
No, wao wanaweka sifa, wanaweka sifa. Bwana tunataka kocha mwenye sifa 1 2 3.
Na Romain Folz, ambacho mimi nakifahamu kuhusu yeye. Ameishi Mamelodi Sundowns.
Ambapo kiuchezaji
Moja ya timu ambayo inasifika sana katika sex football Afrika hii ni Mamelodi ndio ya kwanza. Na timu nyingine za Afrika Kusini ikiwemo Takaiza kwa baadhi ya nyakati. Kama ameishi Mamelodi Sundowns.
Na pale alikuwa ni chief coach.
No, alikuwa msaidizi wa Miguel Cardoso.
Alikuwa msaidizi.
Na yeye walikuwa watatu. Kwa sababu kulikuwa na Cardoso kocha mkuu, wa pili Steve Komphela, ndo anakuja yeye sasa Bwana Romain Folz. Kama ameishi Mamelodi ambao wana falsafa hiyo. Kwa mimi naamini hata Young Africans kipindi wanamtafuta yeye, walikuwa na focus kwenye huo mpira ambao wameuona Mamelodi. Kwa ukija huku ukianza kuleta vitu vingine ambavyo mimi natamani kujua, huyu mwalimu aliwaambia watu vile anafanya sajili kwamba mimi wachezaji na mafanya siwataki.
Okay.
Lakini kingine, mwalimu pia lazima uwe unaweza kubadilika. Unajua binadamu moja sifa ambayo tupo nao, binadamu ni tuna tabia kuwa flexibility, una change kutokana na matukio. Kama wachezaji ambao wewe unaamini hutaki kuwatumia, lakini ndio wachezaji ambao inawezekana ukiwatumia timu ikacheza vizuri zaidi na ukapata matokeo mazuri bila hata kuwa na pressure. Naamini kuna kuamini falsafa ni moja ya sifa ya makocha kwamba mimi naamini hivi hichi kitu ni kweli, lakini kuna muda una change kutokana na matukio au mazingira uliopo. Akiendelea kucheza hivi na kama kweli anaamini kwamba wale ambao wachezaji wanao mwingi hataki kuwapanga, inawezekana maisha yake yakawa ni magumu kwa sababu atajikuta kila siku anaishi chini ya pressure.
Okay. Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako, Romain Folz game alizosimamia, hujaona utofauti kuanzia kwa mechi ya Rwanda, mechi ya
Yeah.
Bandari.
Bandari, kitoka Bandari mechi ya Simba ya dabi na mechi ya jana, huoni kama kuna utofauti?
Ya derbies. Bado timu iko vile vile.
Iko vile vile.
Bado iko vile vile.
Kwa hiyo shida ni kocha, sio wachezaji.
Afu kwa kundi la wachezaji lilikuwa nalo,
Maana wanakusikia oh, Romain Folz tofauti yake kakuta msingi umeanzishwa, yani upo.
yani kwa lile kundi la wachezaji ambao wako pale, shida hizo kwa wachezaji.
Na amejaribu wote. Maana amejaribu walio maliza msimu jana ambao hiyo picha tumeishuhudia kwenye dabi, na ameweka mchanganyiko pia.
Yeah, of course. Kwenye dabi mechi ya jana na mchanganyiko tumewaona. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa kwenye lile kundi ipatikane timu pale. Yaani wachezaji Yanga wapo nao. Tena uzuri ni kwamba moja ya kitu ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba wachezaji ambao wapo Yanga na huo mpira ambao Yanga wanauhitaji ni hao wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwa muda mrefu. Kwa maana yake si kwamba ni wachezaji wapya ambao hawakuwepo huko nyuma, kwamba ibuke hoja kwamba mwalimu labda hachezi mpira wa kuvutia kwa sababu hana kundi la wachezaji. Hapana, wachezaji hawa hawa ndio ambao miaka 4 iliyopita walikuwa wanacheza kwenye hiyo timu. Yeah, kwa hiyo Romain Folz ana kazi ya kufanya, vinginevyo maisha yake yatakuwa ni ya pressure sana.
Okay. Miongoni mwa sifa ambazo alisifika pia kocha Sead Ramovic ilikuwa ni kupandisha viwango vya wachezaji. Tukio hili inawezekana msimu huu tukalishuhudia kiasi. Kwa huu mwenendo unavyoendelea.
Ya, tunaweza tukaona
Mwalimu sasa kama watu washaanza kuwa na hofu kama hivi, atalimudu hilo jambo?
Na hisi sio hofu, ni watu wanalinganisha.
Wanalinganisha.
Yes.
Kwa hiyo kinachohukumu Yanga ni Yanga ya msimu uliopita.
Yes, watu wanalinganisha kwamba
Ni kweli kuna utofauti wa Yanga ya msimu uliopita na ya sasa?
ya kwa sababu si mwalimu mpya. Ukiangalia mwalimu mpya na formation zake, that's why haiwezi kukubalika tu from kwa mara moja.
Issue ni timu ama mwalimu?
Naangalia msimu sasa hivi ndio umeanza, watu wametoka pre-season, wachezaji wengine wapya, mwalimu bado yuko kwenye compressive stage, bado anatafuta kikosi chake cha kwanza, formation yake ikae. Mfano jana ukiangalia kwenye kikosi chake, Romain Folz anatumia mfumo wa 4-4-3-3. Jana alianza na kwenye nne wa nyuma, ulimuona alianza Izra, Boka, Mwamnyeto pamoja na Baka. Katikati alikuwa na Dumbia, Abuya pamoja na Aziza na Mwili. Lakini wale watatu wa mwisho alianza na Mzize, Dube katikati pamoja na Pacome Zouzoua. Huo ni mfumo ambao anajaribu kuwezesha ndani ya klabu. Na ukiangalia mwalimu hasa hasa tunamwangalia nafasi ambazo anatengeneza. Young Africans wanatengeneza nafasi nyingi sana. Jana walikuwa na uwezo wa kushinda hata goli 6 bila. Nafasi nyingi sana alikuwa anapata Dube lakini hakuitumia vizuri. Kwa hiyo ni filosofia yake ambayo anajaribu kuangalia. That's why unaona anajaribu kuwapa wachezaji nafasi. Akina Edmund John wanapata nafasi wanaonyesha. Kwa unaona jinsi ambavyo amekuja, labda umeona Aziza Nabwile anapata nafasi anaonyesha ubora wake. Hivyo anaibua na vipaji kama alivyokuwa anafanya Ramovic.
Okay. Timu ni ya wanachama na mashabiki wa Yanga. Vipi maoni yake? Umejaribu kupita pita kwenye digital platform zao, maoni vipi? Wanaridhishwa na uwezo wa kocha?
Maoni yao kusema kweli sio kwamba tunatofautiana.
Ama tuache, tuheshimu maoni na tusidili nayo maoni bwana.
Asilimia kubwa maoni yao ukipita kwenye peji ya Yanga
Vijio vya kidigitali sasa hivi.
mengi ni ya kusikitisha.
Yanasikitisha vipi wakati timu inashinda?
Kuna mmoja huyu anaitwa Kendrick_Karisa. Ameenda kwenye page pale na akamtagi kabisa ya Young Africans.
Peji ya nani hiyo? Ya Yanga. Posti gani hiyo?
Akammention.
Posti ya sijui Dube anamalizia ama ya full time.
Ngoja nisome maoni.
Yeah, okay.
Akammention. Amemention account hapa ya rais Hersi Said. Na baada ya kummention akaandika kitu kifuatacho: tutafutie kocha huyu tuliye naye hamna kitu.
Maoni hayo.
Mwingine anaitwa Mposewa underscore. Huyu akasema huyu kocha sidhani.
Kwamba hatoboi Christmas.
Kuna hii moja ameweka basi ni ya kulia hii kwa mbele. Mwingine anaitwa Nelius.com. Yeye akasema leo tungeshinda magoli 8 ni sawa na milioni 40 za serikali, lakini kocha hana lolote. Yanga sio ya kucheza vile. Timu kubwa inacheza kizembe. Sasa Pacome ulimpanga wa nini kama uliamua kutu nini? Kutufalicha. Wefos maana ameshindwa kushaini kwa sababu ya kikosi. Huko mbele kamalizia na tusi kabisa.
Basi achana nao bwana. Kwa hiyo kifupi, wananchi wenyewe wanaonekana kabisa kutoridhishwa na timu yao.
Yani hapa
Kwa hiyo kuna gap kama ni 100% ya msimu uliomalizika na saizi ilipoanzia Yanga, ni asilimia ngapi kwamba hili gap limepungua kabisa?
zaidi ya 40% inaelekea 50 sasa.
Inaelekea 50. Bwana Mnyama anaongoza kwa goli la Elie Mpanzu,
Nafunga goli la kichwa nimeshtuka.
Goli la kichwa, umeshtuka kidogo. Lakini kwa aina ya ushambuliaji, kwa aina ya muundo wa Simba anavyocheza, sijashangaa mimi pia.
Imekuwa kichwa cha mbuzi kile. Yeah.
Maana anatumia mapana ya uwanja, alafu hawa ndani ya nyuma ya striker hawa of course wanaongezeka kwenye penalty box.
Yeah.
Wanakuwa na idadi kubwa zaidi ndani ya kushambulia. Na hata wanapomaki inaonekana kuna makosa.
Yeah, na hata kichwa chokipiga pia kimo fulani cha hiyo. Yani si la kushangaza sana, lakini kwa sababu huwa afungagi vile, anaweza ukashtuka hapo limpasa. Sababu ni mimi nilizani ni Selemani Mwalimu.
Kaka yako namuona tena huko. Huyu golikipa huyu anatutafuta.
Napewa taarifa kwamba Singida pia wanaongoza.
Anaongoza, eh?
Kwa bi mkubwa President Daktari Samia aendelee tu kuandaa pochi. Watu wameamua huko. Maarufu Chakei. Kweli basi.
Na saizi dakika 27 hapo.
Singida Black Stars wana bao 1, Rayon Sports bao 0, Maarufu Chakei.
Haya. Basi Tanzania inaonyesha tumekuwa, au ndo mnaleta maoni yenu bwana, tutacheza na vibonde. Oya. Tio shwari.
Mambo vipi Sabrina?
Salama.
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, tuangalie of course issue nzima ya NBA bwana.
Uzima upo bwana.
Kuna nyota mmoja hivi NBA anaitwa Bill Ruger. Yeye anataja kwamba Ni mwanaharakati wa haki za binadamu.
Bill.
Ilikuwaje akaingia huko, historia yake?
Historia yake bana, huyu anaitwa William Felton Russell, almaarufu kama Bill Russell. Huyu bwana ni mwanaharakati wa haki za binadamu, pia ni mtu ambaye ana usawa, anajali haki za usawa. Alafu pia ukiondoa hilo, pia ni anapinga ukatili, umeona, ubaguzi na ubaguzi wa rangi kwa jamii za weusi sana sana, ambayo ilikuwa inatokea kwenye miaka ya 50 hivi. Huyu Bill Russell bana ni player ambaye ni best player of course wa NBA. Ni mtu ambaye kwa kweli amefanya makubwa sana. Ukiangalia historia yake ni bwana Bill Russell amezaliwa Februari 12 mwaka 1934 huko Louisiana, Macon, Louisiana, Marekani. Baada hapo kwenye miaka 8 hivi familia iliondoka ikaenda kwenye Oakland, California, ikaenda kuishi huko kutokana na Louisiana kulikuwa kuna ubaguzi sana wa rangi. Of course huyu ni player ambaye kwa kweli ukiangalia the way ambavyo amecheza NBA kuanzia mwaka 1955 mpaka mwaka 1969, unaangalia alicheza kwa mafanikio makubwa sana ya hali ya juu. Tunaangalia Bill Russell kuanzia 1955, hapa ni kipindi ambacho alianza vyuo vikuu hii. Kuna mashindano ya vyuo vikuu of course yanaitwa NCAA. Haya ni mashindano ya vyuo vikuu ambayo inakusanyika vyuo vikuu vyote nchini Marekani ambavyo vinacheza basketball. Afu and then wanaangalia nani mshindi, afu and then anapatikana MVP wa mchezo. Kwa hiyo huyu bwana Bill Russell huyu alishinda mara mbili, hiyo ilikuwa 1955 mpaka 1956, miaka miwili NCAA. Hayo mashindano of course yana consist, kwa faida ya wasikilizaji, yana consist karibia vyuo 1200, na maana kwamba just imagine vyuo vyote vya Marekani, afu and then akapatikana kwamba huyu hapa ni MVP and then na huyu ni player, ni the best player wa mashindano hayo. Hilo ni jambo kubwa sana. Tukiangalia pia tukitoka hapo, bwana Bill Russell alifanyiwa NBA drafting akiwa kwenye chuo cha San Francisco. Alifanyiwa drafting 1956, akaenda akacheza 57, akacheza na Boston Celtics. Akiwa Boston Celtics pale ndo alifanya mambo ambayo kwa kweli ni mambo makubwa sana bwana Bill Russell. Kitu cha kwanza ambacho alitunaona kwamba ni alikuwa alishinda championship karibia 11. Just imagine Brain, misimu 13 mchezaji anashinda champion 11. Ina maana kwamba huyu ni player ambaye alikuwa ni incredible player. Lakini ukiangalia pointi ambazo ana pointi 14,522. Ukilinganisha na kina LeBron James, tunaangalia kwamba huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ni kama kocha na alishacheza kama kocha na mchezaji. Unaona hiyo kwenye miaka 1966 alicheza kama kocha na mchezaji. Kwa hiyo kuanzia hiyo hapo, kuanzia 1900 huko 57 tukaja akaenda akafanya mpaka huku kwenye 67 68 huku tunamuona bwana Bill Russell alifanya mambo makubwa sana. Of course 2011 bwana Barack Obama alimtia nishani kwamba anakuwa na player ambaye ni amesaidia sana kwenye harakati za ubaguzi wa rangi. Lakini pia tukiangalia kitu ambacho ni kikubwa zaidi, umeona, ambacho cha Bill Russell, of course jezi yake ilistafishwa 2022 kwa NBA. 1970 huko, miaka 70 huko ni of course hawa wakina nani, miaka 70 ni Boston Celtics walistafisha jezi yake. Lakini 2022 akiwa na miaka 88 ambapo alifariki, tunaona kwamba ligi NBA of course ilistafisha jezi ya Bill Russell. Lakini ukitoka hapo tukiangalia the way ambavyo mchezaji Bill Russell alifanya mambo makubwa sana kwenye NBA kwenye issue ya harakati zake za ubaguzi wa rangi, tunaona kwamba kipindi ambacho 1963 Washington ilikuwa kuna maandamano makubwa sana, lakini Bill Russell kipindi hicho cha kina Martin Luther, umeona akiwa anatoa ile hotuba yake The Have a Dream, iko kipindi ambacho ni kipindi ambacho alikaa mstari wa mbele. Tuangalie kwamba player wa NBA, mchezaji ambaye alikuwa pia ni kocha wa kwanza wa NBA kukaa mstari wa mbele na kupambana kwa kupigania haki za ubaguzi wa rangi nchini Marekani. Ase ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Tukiangalia pia kwenye kipindi ambacho yeye pia issue ya hii vita ya Vietnam, of course na kina Muhammad Ali alistahili kwamba kwenda kujiunga na jeshi, lakini of course Muhammad Ali aliandika barua kwamba kukataa kutokana na siasa na mambo ya ubaguzi wa rangi yalikuwa yanaonekana nchini Marekani kwa miaka ya 60. Lakini tunaona kwamba Bill Russell aliungana na kina Muhammad Ali, akaungana na Martin Luther King of course, na wamekuwa ni watu wameleta chachu sana kubwa mno kwenye issue ya ubaguzi wa rangi na kupambania harakati na haki Katika jamii. Kwa hiyo bwana Bill Russell amefanya mambo makubwa sana kwenye basketball. So basketball tu, pia kwenye harakati za kupambania haki na masuala ya ubaguzi wa rangi ambayo yalikuwa yanafanyika miaka ya 60 huko sana sana.
Okay, tuna dakika 2 tu hapa. Tumalizie bwana. Kuna WNBA bwana. Game ya jana kulikuwa kuna mechi ya playoff. So far Phoenix Mercury dhidi ya nani?
New York Liberty.
Liberty. Game hii ilipigwa. Matokeo yapoje kwanza? Na vipi MVP wa mchezo alikuwa ni nani? Na ubora wa Phoenix Mercury vipi kwenye huu mchezo uliopo?
Kwenye huu mchezo bana, ulikuwa ni mchezo mkubwa sana. Ilikuwa ni playoff hii, ni game ya tatu. Of course walitoka 1-1, kwa hiyo game ilikuwa inasubiria kwamba nani ashinde ile aende another stage nyingine. Kwa kweli tunaona kwamba Phoenix Mercury walianza kwa kushambulia. Of course kwenye ile robo tatu kota ya kwanza ameona vikapu karibia 22 kwa 15. Unaona, lakini tumeona hapa katikati hapa tunaona kwamba New York Liberty aliamka. Umeona akascore karibia pointi karibia 25 kwenye kota ya pili, lakini the way ambavyo game ilikuwa imecheza, tukiangalia na player, of course tunamwona MVP alikuwa mtu ambaye alicheza mchezo ambao alivutia. Of course hawakushinda huu wa New York Liberty. Huyu anaitwa huyu Sabrina Breanna, huyu Breanna Stewart. Huyu Breanna Stewart amekuwa ni player ambaye anaonyesha chachu kubwa sana sasa kwenye New York Liberty. Amekuwa ni player ambaye kwa kweli anafanya kila namna kuscore point, anafanya kila namna kuassist and then kusaidia team kupata matokeo ambayo yanastahili. Lakini of course kwenye game ya jana dhidi ya Phoenix Mercury umeona hawakuweza kusonga mbele, lakini tukimwangalia huyu Stewart, the way ambavyo alionyesha chachu na kuscore point karibia point 30, hiyo imewapa sana tija of course kwamba hata kama umetoka, lakini of course walionyesha uwezo mkubwa sana. Lakini tukiangalia the way ambavyo game ilikuwa inacheza kuanzia kota ya kwanza mpaka kota ya nne, tunaona kwamba of course si kwenye viwanja ambao Phoenix Suns walikuwa nyumbani, ni kwamba hii game ilikuwa ni game ya matokeo tu, kwamba wamejitahidi sana kwenye kota za mwisho kujitahidi kwanza kuscore point and then kufanya defensive kuwazuia and then kumzuia huyu Stewart, maana amekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ushindi wao. Kwa hiyo tunaona kwamba ilikuwa ni game to game, lakini of course wa Phoenix Suns wamejitahidi sana kuscore point nyingi sana, amescore kwa point 19 kwenye kota ya mwisho, na hicho ndio kimesaidia sana sana kushine kwenye hii game na kutoka 79 kwa 79 kwa 73. Kwa hiyo tunamwona Phoenix Suns, Phoenix Mercury anaenda hatua nyingine sana na hisi anakutana na Minnesota Lynx kwa ajili ya next stage. Kwa hiyo tunaona ni mchezo mzuri sana ambao unaendelea nchini Marekani kwenye hii playoff ya basketball.
Bwana, mimi nakushukuru sana Chuo, naenda break dakika 34 inaelekea 35, wakati ambao Rayon Sports wapo nyuma goli 1-0 dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars. Lakini mechi nyingine ile ambayo inamhusu mnyama Simba dhidi ya Gaborone United. Gaborone kwa heshima ipo nyumbani na dakika 35, mnyama anaongoza goli 1-0. Hivyo ni mnyama ni Yanga? Maana nyinyi si watu wa NBA, nyinyi mpo kama wewe ni mnyama Yanga.
Mimi Bana, mimi hapa ni Simba kabisa tokea nikiwa mtoto.
Ni Simba. Da, pole sana. Kwa juzi hiyo umepigwa bwana.
Juzi tumelizwa, lakini of course siko kindaki ndaki sana kwenye mpira, lakini mimi nilikuwa naipenda Simba na nilipenda jina lake kwa kweli.
Lakini leo mtafurahi. Simba. Basi sawa bwana.
90.1 EastAfricaRadio Bukoba.
Together tunawakilisha.
This is who we are.
When I look at you, I see success around you.
This is what we play.